Bwana, anazungumza hapa na kocha Zuberi Mkalaboko kile ambacho kinachotrendi katika michezo hivi sasa. Tuzungumzie kwa vilabu vyetu Young Africans, Simba Sports Club, kile ambacho kinachoendelea hivi sasa. Pointi ya msingi si tukiwa wawili, mimi na Zuberi Mkalaboko, ili watatu ambaye tuachie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Bado udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Na hawa KP Auto Color bwana wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, na pia mikoani wanatuma. Wana rangi mbalimbali pale, ukifika utapata rangi kama aina ya metallic, 2K, NC, Hardna, Tina, rangi nyingi sana kwa bei nafuu, lakini zingatia kwamba rangi zao ni original ambazo zina ubora mkubwa sana. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta bwana. KP Auto Color pale wanaskani sample ya rangi, inapatikana rangi halisi ambayo inakuwa inahitajika. Sasa wewe kama ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa gari, leo hii kupata rangi bora wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Tumsikilize kocha Zuberi Mkalaboko maoni yake kwa kile ambacho nitaenda kuongea naye hivi sasa. Jana bwana, tumetazama dabi ya Mzizima, Azam wakiwakaribisha Simba Sports Club. Mchezo ukiwa sare ya bila kufungana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye mchezo wa jana, lakini kikubwa amekosekana ile Mpanzu na Loemba. Baadhi ya mashabiki wanaongea kwamba wangekuwepo au pengine timu ingepata matokeo mazuri. Hilo unaliona?
Hapana, tatizo likopo Simba, mbio za kuelekea uchaguzi mkuu wameanza kushushiana heshima kwa watu wote ambao walifanya kazi kubwa Simba kipindi cha nyuma, wameanza kushushiana heshima. Unajua sasa hivi kuna watu ndani ya Simba wamechukua upande wako na Jayrutty. Kuna watu upande wa Simba inasemekana wamechukua upande wa Kona Mo, lakini wamefika mbali zaidi, wameanza vita kali sana dhidi ya Mo. Lakini tujiulize, Simba unaitenganisha vipi na Mo hapa ilipofika? Furaha zao na hata mchozi wao unawatenganisha vipi na Mo? Sasa hii kwa sababu mwakani wana uchaguzi, na sasa hivi wako watu wanaamini, wanaomba Mungu msimu huu Simba asiwe bingwa ili kwenye uchaguzi watu wasichukue alama tatu. Unaona vita ilikopo ndani. Kwa hiyo ndani wenyewe wanahujumiana. Kwa sababu kama unaweza kutoka hadharani ukaanza kuona mchezaji fulani hachezi anahusishwa na mmiliki wake, mchezaji fulani hachezi anahusishwa na mmiliki wake, tafsiri klabu inagawanyika. Sasa hii haitokei kwa bahati mbaya, ni kuelekea uchaguzi na mivutano ya ndani ambayo ndo wanaiendekeza ndio inaleta shida. Nafikiri tuliona hapa miezi miwili nyuma, so itoka wale influencer wanamshambulia Mohamed Dewji, baadaye wanaomba radhi tena, lakini ndani kabla wale influencer kutoka nje inasemekana viongozi wakubwa tu ndani ya Simba ndio waliratibu lile. Sasa kama nyinyi wenyewe hamuaminiani, mnaishi kinafiki, hiyo klabu mafanikio inapata wapi? Na msimu huu wameshaanza vita, wanaona hapa tukichukua ubingwa tu kuna uchaguzi msimu ujao, watu wanakaa kama Mangungu mabingwa hawa, kazi ipo, amefanikisha hivi.
Yaani kama mtu fulani amefanikisha
Na sasa hivi tukienda tu hapa Mo akionekana na mafanikio tu, sisi mpango wetu kwao ni vurugu zisizokuwa na kichwa. Lakini wapeane heshima, kila mmoja ana mchango mkubwa kwenye club, kila mmoja ana uwezo wake aliufanya kwenye ile club. Ukiangalia mchango mkubwa ambao kaufanya Mohamed Dewji hauna kifani Simba. Nguvu wanazotumia kumdhihaki pia zinaweza zikawa sawa kwa wakati, zisiwe sahihi kwa muda mrefu, kwa sababu ni kwamba watu ambao wanayumba na maslahi ya muda mfupi. Lakini turudi ndani sasa, nini maslahi ya Simba kama ameanza kurukiana sarakasi wao wenyewe? Jana hajacheza Mpanzu, wanautaja upande wa Mohamed kwamba umefanya Mpanzu unajua mlipa achezi. Loemba inasemekana anamtaja Jayrutty kasema asicheze. Unaona sasa rumors hizi, lakini hazina afya kwa klabu. Hiki ni kipindi ambacho wakubaliana kinachoendelea kwenye klabu yao, na wasiwagawe matajiri kwa vurugu vurugu. Na ukitaka kujua kuna shida, hakuna hata mtu anatoa tamko la kunyoosha kwamba jamani, hakuna kitu kama hicho, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kwa mfano ndio natoka tamko la klabu, kwa sababu kinachoendelea ni mvutano.
klabu haitoi tamko.
Wanatoka baadhi ya mashabiki wa Simba, fulani apepewe, fulani apepewe. Hii Simba ina wawekezaji wangapi? Sasa unajiuliza, Jayrutty mzabuni wa jezi, mfadhili, mdhamini, mmiliki, mwekezaji, sawa, yupo, mpeni heshima yake. Pamoja na Mohamed, si wote watu wenu. Alafu katiba yenyewe inafanyia marekebisho, inataka watu watatu. Kama watakuwa ni wao, wapeni heshima zao, waone faida ya kuwekeza. Lakini kama wamechonganisha ng'ombe Maksai, wale ng'ombe Maksai si unajua ukiwachonganisha ukimbie, wanauana, wanavunjana pembe. Yaani Mo na Jayrutty Simba wanataka kuwafanya kama ng'ombe Maksai, wamewachonganisha, kitu ambacho sio sawa sawa.
Sasa. Na tukiangalia labda hii pengine inaweza kuleta athari kwa Simba ubingwa msimu huu na msimu ujao.
Inaweza kuwa na athari kwa sababu mtakosa umoja na mshikamano, lakini kuna watu watakuwa wanaomba dua mbaya baada ya msimame pamoja kupambana, kwamba bora tushindwe tu ili fulani asionekane mwamba. Unaona shida inapokuja. Lakini nadhani ni muda wa kufika tuone kauli ya taasisi. Tunaona wewe watazame, fuatilia hata wale influencers wao wamegawanyika pande mbili. Kuna wengine wanajifanya kumsemea fulani na wanatukana na kweli kwenye magrupu, kwenye comments zao. Kwa hiyo haileti sura nzuri kwa klabu ambayo ilikuwa kwenye vita ya ubingwa. Mnaanza kutawanyika, kila mtu anaongea lake, kila mtu anafanya hivi, kila mtu anafanya hivi, mchezaji huyu hajacheza, oh bosi wake kamzuia. Kwa hiyo kutwa ni kuvurugana.
Nini sasa kama kocha Zuberi Mkalaboko unakiona kiwe kama dawa kwao Simba Sports Club kwa afya yao, pengine kumaliza msimu huu waende katika nafasi nzuri?
Wote hao wameifuata Simba, mashabiki mpaka wawekezaji waheshimu maslahi ya Simba kuliko maslahi yao kwenye ndani ya Simba. Hapa wanaangalia watu maslahi yao ndani ya Simba, sio maslahi ya Simba. So kama mnaangalia maslahi yenu ndani ya Simba, mngeangalia wawekezaji wamewekeza nini kwenye Simba kwa matokeo. Na shida nyingine imekwenda mbali. Mtu ambaye ana mkataba kujenga uwanja pale ni Mohamed Dewji.
Mwenye mkataba kujenga uwanja.
Mohamed Dewji. Huyu alifanya naye mkataba kujenga uwanja, lakini Mohamed Dewji ana mkataba nao na Simba kujenga uwanja muda mrefu kule Bunju. Na ndio mpango ulikuwepo wa hadharani, bilioni zaidi ya 30. Huyu mwingine yani kama Simba imekuwa kama kila mtu anamng'ang'ania
Mzabuni aliweka ahadi pia.
ahadi. Sasa unaona anajengea wapi? Mzabuni anajengea wapi? Make maswali ya kumuuliza Jayrutty uwanja anajengea wapi wa Simba? Hilo swali sijaona mtu akiuliza. Au ndio kwanza aje na ramani afu katafuta uwanja. Watusaidie majibu waulize hapo. Jayrutty ule uwanja wa Simba anaenda kujengea wapi? Watasema wenyewe kama wana eneo Kigamboni au wapi. Kwa sababu uwanja anajengea wapi? Nadhani iko wazi.
Sawa sawa. Kocha Zuberi Mkalaboko, tuangalie kwa upande wa Young Africans. Yanga wao upande wao tunaona wakipata ushindi wa goli 3-0 kwenye mchezo uliopita, lakini hapa karibuni tena watakuwa na mchezo dhidi ya Pamba tena kule CCM Kirumba Mwanza. Labda huu sasa ndo tuangalie mchezo wa Yanga kurejea, maana KMC katika mechi ambazo wamecheza, mechi za nyumbani wamepata ushindi kama kawaida, mechi za mikoani ndio tunaona Yanga iko kisuasua kupata matokeo.
Nadhani kwenye mchezo wa Yanga na Pamba, mimi naona Yanga na Pamba ni mkasi kwenye gazeti. Kwa fomu ya Yanga ya sasa, uwezo wa Pamba sikatai, lakini tofauti kidogo kati ya mechi ambayo Pamba walicheza na Simba ni kuwa ni Simba tukuwa na quality nzuri kwenye kushambulia. Maeneo yote ya mchezo waliwatawala vizuri. Lakini Young Africans ndio timu ambayo inaongoza kwa idadi kubwa ya mabao ya kufunga, na pia ni miongoni mwa timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi. Sasa huo ndio tofauti ambao nasema unaweza kuwa ni mkasi kwenye gazeti, kwa maana kwamba Pamba inabidi wacheze zaidi walivyocheza na Simba watakapocheza na Young Africans. Nasema hivi kwa sababu ya ubora ambao naona wa Yanga kwenye kufunga. Ni kweli unaweza kuona wanakosa mshambuliaji wa asilia, lakini wastani wa wachezaji wa Yanga kwenye kufunga magoli kwenye safu ya ushambuliaji ukiwachukua pale mbele ukigawanya wafanana na timu nyingine zote za ligi kuu. Hicho ndio kitu ambacho nataraji kukiona kwenye mchezo huu, kinaweza kuwa tofauti. Lakini sasa hivi naona timu yao imekuja na shauku mpya. Baada ya mapumziko ya muda mfupi kumuongeza Mwalin Miloud Hamdi kwenye timu, sio Miloud Hamdi, kumuongeza Abdul Karim Mwalin kwenye timu kumeifanya timu yao ni kama vile imesisimuka upya. Mechi ya juzi walicheza kwa sprinting nzuri sana na watazama dhidi ya Pamba. Pamba na Simba walikuwa wanajitahidi kudefend na kushambulia kwa kushtukiza. Yanga ukicheza nao hivyo kama walivyocheza Tanzania Prisons hapa, maana yake tayari unaamini umeamua kujibana pua alafu unajifunika blanketi. Alafu wakati huo ndani hakuna AC wala nini, matokeo yake unajinyima pumzi. Sasa kwa staili yao kucheza ya kusprint, kunyang'anya mipira haraka na kushambulia, hii inaweza kufanya mechi iwe ngumu sana kwa Pamba pia. Young Africans kucheza nao sasa na mtu anaenda kukata roho, miguu inaanza kuwa ya baridi. Kadiri unavyoenda kucheza nao ndio unaumia. Kwa mfano tumwangalia juzi Tanzania Prisons, kila mtu alikuwa anajua hii, kila mtu anajua hii kamba inaenda kukatikia wapi. Hii kamba inaenda kukatikia. Kwa sababu ukicheza kusema udefend, wana uwezo wa kushambulia muda wote. Mechi ya Tanzania Prisons Yanga wameonyesha speed kubwa kwa sababu ni muda wote wanashambulia. Muda wote mpaka Tanzania Prisons wamekata moto. Ukidefend na Young Africans na speed ile unaweza kuonekana bora kipindi cha kwanza tu, kipindi cha pili ukachoka. Sasa wao wanakushambulia ukiwa unatafuta ufanye makosa. Maana unapigwa kushoto kulia. Yaani wanasema spoko kwenye mdomo wa mamba. Kwa sababu ushambuliaji wa Young Africans ni spoko kwenye mdomo wa mamba. Kama ambavyo tuliona dhidi ya Tanzania Prisons.
Sasa Simba walikuwa wanashambulia, lakini wakati mwingine ule ubunifu wa eneo la mwisho kushambulia ndio walikuwa wanafanya Tanzania Prisons waonekane bora. Lakini mimi naamini Pamba kwa mtindo ambao Yanga wameonyesha ile flow ya kushambulia, sina shaka ni wakati fulani pitch za uwanja kama wa CCM Kirumba, lakini kupokea mapigo kwa staili ile kwamba usubiri sijui nifanye counter baadaye iweje, inaweza kuleta madhara. Na sioni kama dakika 45 za kwanza zitavuka bila goli. Sioni mechi kuruka bila goli, sioni.
Kurudi kwa Sure Boy kupewa nafasi ya kucheza, pengine kocha wewe Zuberi Mkalaboko uliona alikuwa ana deserve kucheza hata michezo ya nyuma?
Nadhani tuheshimu walimu na wanavyopanga wachezaji. Kwa sababu ndo kwanza kaonekana mechi ya juzi kacheza dakika ngapi Sure Boy, tukae tumuelezee kama tumeona dunia mpya. Kacheza dakika ngapi? Kaonesha kitu gani kikubwa kwenye mchezo? Bado ni haraka sana. Ni haraka sana.
Mashabiki wana hamu ya kumuona na Faridi Musa.
Mashabiki wana wakati mwingine kawa wanafiki tu. Haungemuona mmepigwa chuma tatu, wangekuwa na shangwe lile. Mashabiki wanafiki, usiendekeze mashabiki wa mpira wa nchi. Wanafiki kweli. Hawa wanafiki sana hawa. Timu ikishinda mashabiki wa Yanga na Simba, waangalie vizuri sana. Timu ikishinda watakwambia icheze mpira mzuri. Ikifungwa hata mkipiga pasi 600. Yanga wamecheza Tanzania Prisons kipindi cha kwanza wamepiga pasi kama dobi. Pasi kama dobi, goli hakuna. Wote wakageuka, timu gani inacheza vibaya? Lakini wakumbuke walitawala kila kitu. Wameshinda goli tatu, wakakumbuka kipindi cha kwanza wamecheza vizuri. Mashabiki ni wanafiki wakati mwingine.
Inawezekana mwalimu akawa amempanga Sure Boy kuridhisha mashabiki.
Hapana, nadhani ni kuona tu mchezaji ambaye anatakiwa kupata nafasi. Nafikiri hiyo.
Faridi Musa wanamuhitaji naye.
Sawa, ataonyesha. Kwanza kumhitaji mchezaji shida, mweke acheze kwa faida ya timu. Anaweza akacheza kwa faida ya timu. Nafikiri ndio kubwa hilo. Hilo ndio kubwa.
Sasa neno lolote kocha Zuberi Mkalaboko, nini ambacho unawaambia wadau wa soka?
Ligi bado inaendelea kuwa ngumu na watu wanaendelea kushindana. Tuombe Mungu tuone tunavyoendelea kuwa na ushindani kwenye ligi. Asante sana.
E bana, hivyo ndivyo ambavyo tumeongea na kocha Zuberi Mkalaboko. Umesikia kile ambacho amekizungumza yeye kwa upande wake, upande wa Simba Sports Club, lakini pia upande wa Young Africans. Na kocha Zuberi Mkalaboko kuna vitu kadhaa ambavyo yeye amezungumza vya ndani sana. Hebu niambie maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza yeye. Na kitu kikubwa basi, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JRMTV. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe. Habari njema ni kwamba udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color, na amenituma nikupe habari njema. Kama wewe ni mmiliki wa gari au wewe ni fundi garage, nikimaanisha ni fundi wa magari, mmiliki wa garage au pia mmiliki wa gari, basi wanakukaribisha sana pale ofisini kwao ambapo wanapatikana Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR. Hawa wanauza rangi bora kabisa na original za magari kwa jumla na rejareja, yani jumla na rejareja. Na pia kama uko nje ya Dar es Salaam wanakutumia mzigo. Weka oda yako mapema sana, namba ziko mwishoni hapo kwenye tangazo, na mzigo wako utakufikia kwa uaminifu mkubwa sana. KP Auto Color wanauza rangi bora kabisa kama unavyoona hapo kwenye picha kutoka kwenye kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo wana rangi mbalimbali hapo kama metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Puti na rangi nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana pale KP Auto Color. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani kama kuna rangi ambayo unahitaji, wanascan hiyo sample ya rangi, wanachanganya, inapatikana rangi halisi kwa kompyuta bila kukosea au bila makosa. Sasa tembelea Instagram page yao jionee mambo mbalimbali kupitia @kp_auto_color. Bwana, hawa ni mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town, wanaitwa KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.